Kaka kwema?
Kwema blaza.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umepoa sana ndugu yangu?
Ah, sijapoa kama kawaida yetu. Tukiamka si michakato ile ile.
Au sio? Kila siku barabarani.
Ndio kabisa. Kila siku barabarani.
Bwana, leo mimi nataka tuzungumze changamoto ambazo mnazipitia nyie kama bodaboda, lakini nje na kule kukamatwa na trafiki, nyie mkiwa na wateja wenu, changamoto gani ambazo ushakumbana nazo unasema hiki siwezi kusahau kaka?
Ah, binadamu changamoto nyingi sana kwenye maisha na kwenye swala la utafutaji. Kila biashara ina changamoto sana. Lakini ukizingatia kama si changamoto zipo nyingi sana. Kwa sababu changamoto kama abiria wanavyokuja. Kuna abiria mwingine anakuja muda na matatizo yake kule kazini alikotoka. Kuna mwingine labda kama hivi masuala ya foleni haya yanamsumbua. Naweza kaambia bana usafiri wao anaweza akaja hapa akawaambia nyie hamwendi, wakati anakuta nyie mmekaa kwa sababu ya kuwasubiria wao. Kwa hiyo kwa sababu wewe unachokitaka wewe unataka hela. Ibidi tu ina maana wewe utulize zile hasira zake zilizokuwa nazo umkaribishe na kuondoka naye. Japokuwa ndio hivyo, kuna wengine pia hao hao wanakuwa na tuseme kama zile hasira ambazo mtu kashajizoea. Mteja anaweza akaja hapa akamkaribisha vizuri akapanda bana, sehemu unapoenda labda wewe ni kwa sababu si biashara zetu kwanza ni huria, yani ile makubaliano. Sehemu unayoenda labda ni shilingi 2000 au Bukujelo, lakini ukimwambia yeye anaanza kutoa matusi, basi hili kwa sababu hutakiwi na wewe umjibu chochote kile kibaya, unabidi umwache tu. Kama kuna mwingine anaweza akaenda naye, kama umeona umelizia na ile hela unaweza kuondoka naye, lakini changamoto kiukweli ni nyingi sana, nyingi sana.
Na wewe ambao ile unasema hii siwezi kuisahau tangu nianze kazi ya bodaboda, kuna changamoto nilikutaga, kuna kitu kilinitokeaga siwezi kukisahau kwenye kazi yako.
Na I say siwezi kuisahau. Changamoto yangu ni kuondoka na abiria hapa. Nikaenda naye Moroko pale Kinondoni pale. Pale Kinondoni ukiingia kulia hivi kuna hospitali moja hivi. Tumekubaliana shilingi 7,000. Tunafika pale akanambia amevaa vitu vizuri tu smart. Akanambia bwana ngoja nichukue hela hapa. Sasa mimi nilivyoona watu wanaingia mle ndani, nikajua labda ni watu wote humu. Kumbe ndani kwa upande wa kule kuna njia nyingine ya kutokezea. Nilikaa pale. Nilikaa, yani sasa mimi ni nafuu sasa ile hela kuipoteza kuliko kupoteza na muda. Ni tulienda pale saa 6 nikaja katoka saa 9.
Kwa kifupi alikutapeli.
Alinitapeli. Ile hela nikaamua kuondoka na nikaisamea. Lakini kilichoniumiza mimi kusamea ile hela si shida kwa sababu unaweza ukadondosha hata ile hela. Lakini ule muda. Lakini ikajitokeza tena changamoto nyingine hivyo hivyo. Nikaenda na abiria White Cent pale. Ilikuwa ni saa 2 usiku. Tunafika pale jamaa akaa kumbe hana nauli, anampigia mtu atoke ndani afanyeje? Ampe ile hela. Baada ya kutoka ule kwa sababu jamaa akampigia simu, vipi huna hela? Akamwambia sina hela. Akamwambia basi ngoja nakuja hapa, tukamsubiria. Baadaye akamwambia njoo chukue hela. Sasa mimi nikajiuliza, mara kwanza nishaye kuibiwa hela hivi hivi, katapeliwa tuseme. Nikasema hapa hapana. Sasa hapa nifanyeje? Acha nipaki pikipiki ili niondoke naye jamaa. Yaani kitendo cha kupaki tu hivi mlinzi akaniambia wewe hamna kupaki pikipiki hapa, iweke pembeni. Sasa wewe ni mlinzi, huwezi ukasemaje ukakaidi, kwa sababu ukisema uondoke ile pikipiki inaweza ikapigwa chini alafu tukaja kuitoa kwa hela nyingi. Kwa hiyo ikabidi mimi sasa nifanyeje? Nimfuate ule mtu. Kuingia mle ndani kuna mabodyguard. Kumbe kuna sheria zao. Mwanangu ile hela nikatapeliwa tena.
Tena. Kwa kifupi changamoto yako kubwa wewe umetapeliwa mara mbili.
Yaani nishatapeliwa mara mbili na haijaishia hapo. Nishaye kuendesha Bolt. Nikamtoa tena abiria njia 4. Amerequest. Akanambia ile route ile nasoma Kinondoni. Akanambia bwana tuna vituo viwili. Fika kae kuna mtu tunamchukua tunaenda naye wapi Kinondoni. Ambia haina shida. Kweli ramani kanaonyesha. Tunafika pale kwenye ile sheli ya nani pale ya Lake Oil pale kwenye stand ile pale. Akanambia tuingie hivi, tukaingia kweli. Kachomoa simu yake akiwa juu ya pikipiki akampigia mtu wake, bwana nimeshafika hapa. Akaambia, akakata simu. Tukakaa kama sekunde kama 20 hivi. Baadaye ule mtu akasema mbona haji? Hebu ngoja nifuate, kuna kinjia kimeingia tu hivi. Aliingia hivi, kwani mimi nilimuona?
Ndio mazima.
Sababu mimi nikajua Bolt mtu hawezi kufanya vitu kama hivi.
Na hao ambao wanakufanyia hivyo ni wateja wa kike ama wa kiume?
Wote ni wanaume.
Wote ni wanaume.
Wote ni wanaume.
Kwa upande wa wateja wa kike hamna changamoto.
Ile na ya kike, wa kike kiukweli changamoto kwenye Bolt ipo, lakini kutapeli kama kutapeli. Hawasijai kutapeliwa na mwanamke. Ila wa kiume nimeshatapeliwa kama na watu watatu.
Ila washai kukutongoza wateja wa kike?
Kumtongoza?
Kukutongoza wewe.
Sijawahi kwa kweli.
Sijawahi, japokuwa ndio unakutana na hizo changamoto, lakini kwa mtu kama mimi, kwa sababu mimi lengo langu mimi ni hela. Hayo masuala mengine ni wao wengine. Lakini hizo changamoto zipo, na sio kwamba hawapo bodaboda ambao wanakutana ambao wakakubaliana, wapo, lakini sasa wanaofanya wanaifanya, kwa sababu kwa mfano kama usiku na mambo mengi sana, hasa hasa wanaofanya kazi usiku.
Kwa hiyo vitu vinafanyika kweli.
Kwa hivyo vitu vipo, lakini sio kwamba ni wote wanakuwa wanajumuishwa, japokuwa wanasema samaki mmoja akioza ni wote. Lakini mimi siwezi kuvikataa, lakini kwangu mimi sijawahi kukutana na mwanamke akanitongoza. Nikafanya tendo la ndoa eti kisa hana hela kunilipa hapa.
Wale ambao wanasema kama unataka kufahamu mke wako kama anakuchiti ama hakuchiti, mtafute bodaboda wake, mbane vizuri. Ni ya kweli haya kaka?
Watu wanakosea. Watu wanakosea kwa sababu kwa mfano kama mimi bodaboda, wale ni abiria tunawaheshimu. Mimi siwezi nikakaa nikazungumzia kusema eti wake za watu muda anatoka nje ya ndoa, halafu sisi ndo tunapakia. Yani hiyo ni kuikosea kwanza heshima kazi. Kwa sababu mimi iwe ni mke wangu, iwe ni dada yangu. Kuna wateja wa simu anakupigia bana, kuna mtu nimchukue hapo Makonde, unakutana ni ndugu yako. Wewe huwezi kudadisi sana kuuliza. Unachotakiwa unaangalia ile hela yako.
Ina maana ishie kutokea umeambiwa kamchukue mtu fulani sehemu fulani mlete lodge, afu akawa ni ndugu yako wa kike.
Kwa ndugu haijawahi kutokea.
Kwa ndugu?
Kwa ndugu haijawahi kutokea. Yaani kwa ndugu haijawahi kutokea la.
Ila jirani, rafiki.
Kwa watu unaojua hivi, kwa sababu ile unajua ukishampakia abiria, kwangu mimi nikishampakia abiria, so wote ambao wanakuambia bana nipeleke gesi kwamba unanyoka mazima gesi. Unaweza ukampakia hata ni ndugu ambaye namjua, lakini anakuambia bana niache hapa. Akisha kuacha pale unachukua hela yako unageuka. Lakini wewe huwezi kujua kwamba je, mtu unavyomwacha pale anaenda wapi, kwa hiyo huwezi kumdadisi sana. Umeona bwana? Lakini sasa kama kuna watu ambao washakutana na hizo, labda ni mtu ambaye hawezi kujuana na mimi, na mtu ambaye anajuana naye mimi kama ni rafiki yangu, aidha ni jirani, hawezi kunikodi mimi kwamba nipeleke guest ya. Na kama anaenda guest, lazima ukifika pale sehemu ambayo hatukio hawezi kufika, ataishia sehemu ambayo wewe hutakiwi uijue. So umeelewa? Kwa hivyo sasa sisi kama sisi, ukimkuta hata dereva bodaboda anaanza kutangaza bwana mimi nampakia abiria au tunapakia keza watu kwenda guest, anakosea sana, kwa sababu hii ni kazi na yule ni mteja. Wewe jaji na hela yako, usijaji na mtu ambaye anaenda kule. Umeona? Yaani yeye kiufupi inaitwa kwamba yeye ni siri ya kambi.
Kakangu sumewa?
Mimi nimeoa ndio.
Nitaka nikuulize, labda mke wako hajawahi kukasirika kutokana na wateja wa kike ambao wanakupigia pigia simu labda ni usiku, nataka unipeleke sehemu fulani?
Wanakasirika na ni vita kubwa sana. Ni vita kubwa sana. Na inafika hata hatua unakuta mtu, kwa mfano kama mimi wanaingia nafanya kazi mpaka usiku. Unakuwa mpaka muda mwingine, lakini itakiwa tuelewe kwamba wewe ukiwa mwanaume unatakiwa usimame kwenye misimamo yako. Alafu pia kingine, mke kama mke, usitakiwi mke awe juu yako. Kwa sababu mimi kama nikirudi nyumbani sina hela, utakiwa unijaji kwamba bwana wewe umekesha afu una hela.
Endelea na kumaliza.
Wewe umejaji, wewe utakiwa uniulize kwamba bwana wewe umekesha alafu umerudi nyumbani huna hela. Umeona? Utakiwa ufanyeje? Unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa uniulize kwamba umekesha afu huna hela. Hapo ndo utakiwa uniulize sasa kwamba umekesha afu huna hela kwa nini? Lakini kama mimi nimerudi nyumbani na kibunda, hujawezi kujaji kwamba hela uko jana ulienda wapi, ulifanya vipi au umepakia walembo.
Unatulia.
Ni kweli mimi kama mimi hapa abiria yangu wengi ni wanawake. Kwa sababu wanawake ndo wana hela. Mwanamke hapa kia anajua kale hawezi kwenda huko juu. Lazima afanyaje? Apande usafiri. Bwana bwana utanipeleka sehemu fulani za bata zake. Wanawake ndo wana hela.
Namba hizo hapo. Bana, shukrani sana kaka.
Nashukuru sana bwana.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.